Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natangaza msimamo huu ya kwamba kikosi kazi hakijafungwa na hakiwezi kuja kufungwa. Nasema hakiwezi kuja kufungwa kwa sababu kikosi kazi si kanisa haramu. Ni kweli serikali imetambua, imejua kwamba kikosi kazi ni haramu, mpaka mwasisi wake Mbarikiwa Mwakipesile kafungwa gerezani, kahukumiwa miaka 3 na siku 14, ili hali yeye amekuwa sababu ya sisi kuweza kutoka kwenye tabia chafu ambazo zilikuwa zinachafua jamii na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Tumesaidika, wengine walikuwa wavuta bangi, wabunya madawa ya kulevya, malaya wa kutupwa, wanawasumbua mabinti, wanafunzi wa kusoma, lakini yeye kawa sababu ya watu hao kubadilika tabia zao. Leo imeonekana yeye anaendesha kikosi kazi au kanisa lake la kikosi kazi kama ni kitu haramu. Mimi niseme ya kwamba kikosi kazi hakijafungwa. Mmemfunga Mbarikiwa Mwakipesile, ila kikosi kazi hakijafungwa. Kikosi kazi kinaendelea, kitaendelea mpaka Yesu anakuja kukinyakua au kulinyakua kanisa lake. Ndio, mmemfunga Mbarikiwa. Mbarikiwa ni kanisa, Mbarikiwa ni hekalu takatifu la Mungu au la Kristo. Basi huyo Mbarikiwa ambaye mmemfunga, ambaye ndiye hekalu, ndiye kanisa, basi kwa bahati mbaya mlichelewa, serikali mlichelewa. Ameacha makanisa mengi, pamoja nami ninayezungumza ni kanisa mojawapo la kikosi kazi cha Injili, na wengi mamilioni maelfu wapo na mioyo ya kikosi kazi cha Injili. Hakika serikali mmechelewa, na kusudi lenu ovu alitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kikosi kazi kitaendelea. Kikosi kazi kinaendelea, kitaendelea vizazi na vizazi hadi pale dunia itakapofika ukingoni. Kikosi kazi ni mtu, kanisa ni mtu. Kikosi kazi ni sababu au ni tabia za Kristo. Kikosi kazi ni kama kinavyoitwa kikosi kazi cha Injili. Injili ni uwezo unaompa mtu wokovu. Sasa kikosi kazi kimekuwa sababu ya wengi kupata wokovu. Walikuwa katika mateso ya kila namna, lakini kikosi kazi, kuingia kikosi kazi, watu basi wamepumzishwa mioyo yao, fahamu zao, miili yao ilikuwa na magonjwa, ilikuwa na zinaa, ilikuwa na ulevi wa bangi, wa sigara, ulevi wa madawa ya kulevya na kila namna yote ya uchafu. Lakini kikosi kazi kimekuwa sababu Ya wao kupokea wokovu katika miili yao au yetu. Kwa hiyo niambia serikali ya kwamba ni ngumu sana kuweza kulifunga kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Hii inasema, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu aja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake, iwe ni maovu iwe ni mema, atalipwa sawasawa na matendo yake. Na ninasema kwamba mtoto wa simba naye ni simba. Amen.